Suala alouliza kwamba mume amemwata mkewe talaka rajiia, talaka moja, mke kuwatwa tu siku ya tatu akafunga safari kwenda zake Saudia kufanya kazi au akaenda Arabuni. Maana tusisikie mwanamke fulani huko Saudia ukaambia ndo huyu alioelezewa kwenye darasa. Amekwenda Arabuni, amekwenda nje kufanya kazi. Yule mume aliposikia kwamba huyu wasafiri kwenda nje kufanya kazi, akampelekea salamu, mwambieni asitoke, asisafiri kwa sababu bado yeye uko kwenye eda, hafai kusafiri mpaka amalize nini? Eda. Je, huyu mke alikuwa afaa kusafiri? Ehe, mimi kwanza nitakujibu, nitakwambia namna hii. Usimtumie salamu kumwambia usisafiri uko kwenye eda, mwambie wewe bado ni mke wangu. Wajua eda huitwa eda likiwa halina alaka. Mathalan mtu amefiliwa na mumewe, mke amefiliwa na mumewe, sasa ule tutasema uko kwenye eda, hafai kufanya kwa ajili ya nini? Kwa sababu uko kwenye eda. Mtu ameatoa talaka tatu, hafai kufanya kwa sababu ya nini? Kwa sababu uko kwenye eda. Lakini aloatoa talaka moja au mbili, si kwa maana uko kwenye eda, ni kwa maana bado yeye ni mke, bado yeye ni mke, hafai kutoka bila ruhusa mumewe. Mimi na yetu mmeteta tetani, lakini usitoke bila ruhusa mumewe. Hufai kusafiri bila ruhusa mumeo, kwa sababu hata ule mume hafai kuoa wake wanne huko. Usione yeye hata hanijulii mimi, yeye ufanyie hata kialo, hafanyi hata kialo. Wamwambie ile kaoe wake wanne. Wewe umemwata mke wako talaka moja, waweza kwenda kwa wake wanne? Kwa nini huoi wanne? Umeoa watatu, sasa hujaoa wanne. Kwa nini hujaoa wanne? Nakuuliza wewe ustadhi, kwa nini hukuoa wanne? Kwa nini? Kuna mwanamke uko tayari ataka kuolewa bure, waweza kumuoa? Ha? Kwa nini huwezi? Ha? Bado hayanijibu hucha ule. Abidina sasa kupigia mfano kaenda katolewa huko. Umelifahamu swala? Yote kama mzee hapa. Mzee umemwata mke, ni mfano tu, sikupigii fali. Umemwata mke wako talaka moja, ukapata wake wanne wako tayari kuolewa na wewe, waweza kuoa wote wanne? Utaoa wangapi? Kwa nini ule mmoja usimuoe? Mwateni yeye. Kwa sababu sema, kwa sababu ni, na wewe uko kwenye eda. Usikatae, na wewe uko kwenye eda. Mbona kama wewe uko kwenye eda oa ela. Sasa yule mwanamke asiseme yeye ifanyia takialo, hawezi kufanyia takialo kwa sababu bado wewe hesabiwa wewe ni nani yake, wewe ni mke wake, na yeye hesabiwa yeye ni nani wako, ni mume wako. Hawezi kwenda kuoa wake wanne. Sasa madamu hawezi kuoa wake wanne, ni kwamba bado kuna connection between you na yeye, au sio? Sasa wewe usisafiri kwamba ati kwa nini asisafiri, uko kwenye eda. Ni mke wake, kwa sababu lao ulimwata talaka tatu, uko kwenye eda, hako kwenye eda, afaa kusafiri? Hafai? Afaa. Kwa hiyo limkatazalo si eda, imkatazalo nini? Kuwa ni mke. Tupo limkatazalo si eda, limkatazalo kuwa bado yeye ahesabiwa ni nani? Ni mke. Ya twangojea tu kwako wewe utamke useme nimeshakuregelea. Masala kuwa sitaki tena kuregelewa na wewe, hayo mbali, ni wewe na yeye. Sasa uangalie kama tulivyo wanaume wengi wakitaka kumregelea mke wake, basi takununulia TV, takununulia sijui smart TV, takutilia zuku, takutilia zaka, takutilia. Sasa hapo murai urai kushinda ule. Huu ni mke wako, mwambie tu nishakuregelea, kuisha, short and clear. Sitaki, utataka mshike kinguvu mbako. Sasa akikuandika meno, ukimwandika yeye meno, basi mbati yako mbaya, lakini ashakurudi kuwa ni wako. Hafai kusafiri, hafai wala usimtumie salamu, ni wako. Nenda sawa, mwambie mimi sitaki kunena na wewe, usinene na mimi, lakini sikiliza haya yangu mimi kwanza, wewe nishakuregelea na usisafiri. Akisafiri sasa, basi hapo wewe jua kwamba hakutaki kweli. Sasa hapa maana hataki weko hapo, kazi itakuweko. Bismillah, ehe,